Dozen Selection.
Niko na BADEST47, mmoja kati ya wasanii ambao 2020 anakwambia kabisa kaweza kuibadilisha industry ya muziki kwa 90%. Inakuwaje?
Shwari mzee.
Bana, hongera sana kwa kufanya. Na mimi nakubali kabisa umebadilisha.
Kweli.
Umekutana na watu ambao wanakataa.
Wapo. Wapo.
Kukati hao.
Kila mtu unajua sio kila mtu anajua kinachoendelea kwenye industry. Wanaojua kinachoendelea kwenye industry ni watu kama nyinyi ambao mpo kwenye industry. Ni ngumu kuaminisha raia kwa sababu raia wanakuwa hawajui vitu ambavyo viko behind.
Okay.
Kwa sababu anaweza kuona kwamba wewe umebadilisha vipi, mbona mwenyewe una ngoma chache. Unaona, yani hiyo industry yani inabidi kuwaelezea kwamba bana, kwenye ngoma mnazoziona kati ya ngoma 100 au ngoma 70 zilizotoka mwaka huu, ngoma nyingi nimehusika, kama sio kuhusika basi zina ladha yangu.
Okay.
Yaani nimehusika, kama sio kuhusika basi zina ladha yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kwa moja, na maana kuna watu wameelewa kwamba kitu wanachokifanya Baddest ni kikubwa na wamekipenda na wanaweza wanakifanya na wao.
Okay, sawa. Nimesikia pia kwamba 2021 pia wanakuja na nyingine pia. Mzee wangu, uonee watu huruma.
Na kuja kama unakumbuka nilipokuwa natoka, yani nilivyokuwa naingia kwenye industry, nilikuja na style ya ile nikagongee. Baadaye nikakaa nika change. Nikaja kwenye haya madude dude, wapi sima nini hujamzidi baby. Kwa hiyo nimetoa kama style mbili tu, na mimi nina style nyingi na aina nyingi za muziki ambazo naweza nikazifanya. Kwa hiyo 2021.
Okay, sawa.
Hata
Lakini umekuwa ni mtu ambaye hufanyi show sana. Ukiachana na corona, lakini bado sifanyi show nyingi sana. Ana amewekeza kwenye ngoma zake ziende kwanza. Sio hivyo inakuwaje?
sio kweli. Katika wasanii wanaopiga show nyingi mikoani,
Mbona utangaza?
kuna wasanii watakuwa wanajua au watu ambao wananifuatilia watakuwa wanajua, ila mimi mjomba, yani hata kunipata weekend siku za Jumamosi na kwa ganiishi, yani mimi nimefanya show nyingi sana, show nyingi, kwa sababu ngoma zangu nazozifanya ni ngoma ambazo ngoma za show. Unajua mimi ninapokuwa studio natamani ngoma inilipe, sawa, natamani ngoma inipe kitu fulani hivi, inirudishie, yani mimi ninavyoifanya na yenyewe inipe fadhila. Kwa sababu ukiangalia game, sawa, kuna malipo ya kwenye digital platform, lakini game kama kwa sisi wasanii tunategemea asilimia kubwa shows.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulikutana vipi na Whozu? Maana imekuwa kama vile chemistry imesimama imekaa mule mule mzee wangu. Ilikuwa wapi kwanza mara kwanza kukutana?
Whozu mara ya kwanza, Whozu nilikuwa namuona, nilikuwa namjua kabisa, ila mimi ndo nilimcheki. So kipindi natoka nikagongee, inatoka uende mbinguni pia. Watu walikuwa na compare sana. Hey, bana kama Whozu, kama Whozu. Kuna siku mimi nikakaa nikaona bana huyu mshikaji kama tuna chemistry. Tukifanya kitu inaweza kawa shit, watu wakaelewa. Basi nikamcheki, nikamwambia, nikamDM, nikamwambia wewe mwanangu kuna dundo hapa, naona kama wewe ukikaa humu tunaweza tukafanya kitu. Akareply, huyu bado uko wapi? Nikamwambia niko kwa Gasha. Akaja. Hatujafahamiana muda mrefu sana. Akaja pale, ila watu wanaona kama tumefahamiana sana kwa sababu tunafanya aina ya muziki, aina moja ya muziki. Kwa hiyo tulivyoungana imekuwa kama kitu, yani kimekuwa kitu.
Haujawaza kama iwe inaweza ikawa kundi pia?
Yote yanaweza katokea kwenye maisha, kila kitu kinawezekana. Kwa lolote linaweza likatokea. So comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu anataka iwe kundi. Comment zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Kila mtu anataka. Kwa hiyo tunalifikiria.
Okay.
Tunalifikiria, tunalifikiria.
Kwa hiyo nitegemee kabisa kwamba baadaye utakuwa unakuja na style yako mwenyewe ambayo watu wengi wataifuata. Lakini pia nisitegemee kwamba utakopi muziki wa Niger, mapiano yale nisiyasikie kwako.
Sasa mapiano unawekaje? Yaani tatizo sio kukopi. Tatizo unakopi unafanya vile vile. Hicho ndo mbaya. Usikopi, fanya vile vile. Chukua ile mapiano ile. Changanya na bongo flavor, changanya na nini, unapata kitu, unapata sound yako. Unajua ile sound ninayoimba mimi? Ile si we aye mama, ni masaundi fulani ya zamani yalikuwepo. Kama utakuwa unakumbuka ile hakuna kulala, ni masaundi fulani yalikuwepo zamani.
Ila kwa nini watu wanasema ni style ya Baddest? Ni kwa sababu nimechukua ile style ya zamani, nimechanganya na vitu vyangu, tumepata ile style. Ndio maana kama ukitoa ngoma sema huyu bana, huyu hii ngoma kama Baddest, kwa sababu ya yani ubunifu. Yani ukipata kitu lazima ujifunze kwa mbunifu ili watu wakuelewe.
Okay. Inakuuma kuona wasanii wanashindwa kuwa wabunifu, kutengeneza cha kwao, wanakuwa wanachukua vitu vya watu wengine.
Sio nzuri, yani sio kwamba inaniuma, ila naona kama sio nzuri kwa sababu itatupa muda mchache. Ila ikiwa kila msanii anakuwa creative, tutakaa sana, tutadumu
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo niseme kwamba 2020 ulikuwa mwaka mzuri sana kwako.
mno. Ile 2021 zaidi sana, 2021 balaa sana, wajipange sana, itakuwa mzuri zaidi.
Okay. Wajipange. Okay.
Yeah.
Sawa, inakufanya pia unakuwa hauna stress yoyote kwenye muziki sasa hivi. Hakuna stress ambayo unaipitia sasa hivi?
Stress zipo baba.
Kama zipi?
Stress kwenye mziki lazima, asija kudanganya msanii yote akwambia ana stress. Kuna vitu tu vya kwenye mziki ukiona vinaweza vikakaa sawa vikakupa stress au visikae sawa vikakupa stress. Kwa stress zipo.
Okay. Sasa umekutana na story yote ambayo inakuhusu wewe mbaya, ambayo inakufanya ushuke kwenye game, imekukata kabisa, story gani?
Bana, story ya nanili, I mean account yangu ya Instagram bana, ile ilinikata sana. Unajua kuna watu wabaya sana, unajua. Account yangu kama wewe utakuwa umeona sasa hivi unaona nimefungua account nyingine. Kuna watu yani wapo wanataka kuturudisha nyuma. Ni story mbaya sana. Yani mtu anaamua tu. So ile account yangu imechukuliwa, mtu kaiblock, haifanyi kazi, haifanyi nini. Kwa hiyo ni jamaa tu anataka kurudisha nyuma. Kwa hiyo hicho kitu sikipenda.
Okay. Sawa, bana, tumalize mzee wangu. Mashabiki unaweza kuambia nini, wategemea nini pia maajabu gani kwa Baddest?
Eh bana, tumeachia goma jetu. Goma hapo mbona kila muda nakosea? Eh bana, tumeachia goma letu jipya linaitwa Peleka Moto, Mpelekee Moto. Liko YouTube, liko kwenye platform zote. Andika BADEST 47 featuring Odong and Young Lunya. Peleka Moto is out.